Katika nukta ya sala tulimalizia na tukasema kwamba kuna nukta ya jambo linaloitwa qira'atul Fatiha khalfa al-imam, kusoma Fatiha nyuma ya imam. Je, hili jambo likoje? Je, yafaa kusoma au tunyamaze tukimya? Bila shaka jambo hili ni katika mambo ambayo tunaita khilaf baina ahli al-ilm. Kuna ikhtilafu baina ya wanawachuoni. Kuna kauli inasema hapasomwi nyuma ya imam, hapasomwi nyuma ya imam, na kuna kauli inasema panasomwa nyuma ya imam. Katika wanawachuoni wa zama zetu, Sheikh Albani rahmatullahi alayhi yeye anaona hakuna dalili ya kusoma nyuma ya imam kwa sababu dalili iliyokuja mansukha, imefutwa. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah anasema ipo na ni wajib mutlaqa. Kuna mwanzo Sheikh Albani kwanza kwa baadhi ya maneno yake, sitotoa maelezo marefu bali nitaashiria tu vitabu tuarejee, kisha nitarudi kwa Sheikh Al-Allama Ibn Baz. Sheikh Albani rahmatullahi alayhi yeye anaonelea kwamba jambo la kusoma nyuma ya imam lilikuwepo mwanzoni, lakini baadaye jambo hili likafutwa, sababu hadithi iliyokuja la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, anasema hadithi hii imefutwa kwa hadithi iliyokuja mbele ya al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Ahmad wa Ibn Hibban. Tamko lililokuja ni ishara kwamba limefuta. Hadithi ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam insarafa min salatin jahara fiha bilqiraa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimaliza kusali sala ambayo alidhihirisha kisomo ndani ya sala hiyo. Kwa yumkini ikiwa ni magharib au ni isha au alfajiri au ni jumaa, ili mradi kuna kudhihirisha kisomo ndani ya sala hiyo. Alipomaliza kusali, faqala, akawaambia, hal qaraa ma'i ahadun minkum anifa, je, alisoma pamoja na mimi yoyote miongoni mwenu hivi punde? Wakati mimi naswalisha nasoma, je, alikuwa mwingine anasoma pia nyuma yangu? Faqala rajulun na'am, akasema mtu mmoja ndiyo, ya Rasulullah. Qal, akawaambia, inni aqulu mali unaza'u alquran, mimi nasema nini kugonganisha Qur'an? Mimi nasoma, sikilizeni. Fa ansitu, nyamazeni. Qala, akasema. Qala, akasema. Qala imekuja hivyo hivyo, akasema. Nani kasema hatujui, lakini qala. Qala man? Fantaha an-nasu 'anil qira'ah, wakakoma watu kusoma ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, fima jahara fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilqiraa, katika zile sala ambazo hudhihirisha kisomo, minas salawat, katika sala, hina sami'u dhalika, pale walipolisikia hilo, min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia hadithi, tamko fantaha nasu ni nasikh, si ndio? Tamko likiangalia, man qala, aliyesema nani? Dhahiri ya siyaq ni Abu Huraira, dhahiri ya siyaq kwa atakayesimuliwa hadithi anasema ni Abu Huraira, sababu ndiye rawi anayesimulia.
Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam insarafa, yeye ndo ambaye alikuwa anasimulia. Sasa wanawachuoni wakaiangalia hadithi wakaja na haya yafuatayo. Qala Abu Daud, aliyepokea hadithi, baada riwayatihi lilhadith, baada ya kusimulia kwake hadithi akasema katika ile sanad, sema sami'tu Muhammad ibn Yahya ibn Faris, katika hao nilimsikia mimi Muhammad bin Yahya ibn Faris, qala, alisema qawluhu, kauli yake, fantaha an-nasu, sababu ndio mahali hapa, min kalami az-Zuhri, ni maneno ya al-Imam az-Zuhri, si maneno ya Abu Huraira. Naam, Az-Zuhri ni katika waliopokea kwa Abu Huraira, lajulikana hilo. Az-Zuhri ni tabi, Muhammad bin Muslim Az-Zuhri ni tabi'i. Haya ni maneno yake Zuhri. Wa hakadha qala at-Tirmidhi, na hivyo hivyo ndivyo walivyosema al-Imam at-Tirmidhi. Warawa ba'd ashabi az-Zuhri hadha al-hadith, na walisimulia baadhi ya wanafunzi wa al-Imam az-Zuhri hadithi hii. Wadhakaru hadha al-harfa, na waliyataja maneno haya. Qala, walisema qala az-Zuhri fantaha an-nasu 'anil qira'ati hina sami'u dhalika min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. وقال البيهقي، ننسمى الإمام البيهقي في السنن، حفظ الأوزاعي، الهفاذ الإمام الأوزاعي كون هذا الكلام كوهاي منينو من قول الزهري، نكتك منينو يا زهري، ففصله عن الحديث، أكيتنغانيشا الإمام البيهقي نحديث. وقال ابن عبد البر، نكسيما العلامة ابن عبد البر كتك الاستذكار، وأما قوله في الحديث فانتهى الناس عن القراءة إلى آخر الحديث فأكثر رواة ابن شهاب عنه لهذا الحديث، وينجي وسموليز ابن شهاب وحديثه يجعلونه من كلام ابن شهاب، نمنين يا ابن شهاب. وقال الحافظ ابن حجر رحمه الله قوله فانتهى الناس إلى آخر مدرج، ni maneno yaliyoingizwa fil khabari, katika khabari, min kalami Zuhri, ni maneno ya Zuhri. Bayanahu al-Khatib, ameyabainisha al-Imam al-Khatib, wattafaqa alayhi al-Bukhari, na alimuwafiq hilo al-Bukhari fi at-tarikh, wa Abu Daud wa Yaqub ibn Sufyan wa Adh-Dhuhli wal-Khattabi wa ghayruhum. كذلك الإمام ابن الملقن كتك مرقات المفاتيح فانتهى الناس هو من كلام الزهري لا مرفوعا، سيو مرفوع. كوين كاسيو مرفوع؟ ها؟ Maneno ya tabi'i, maneno ya tabi'i hayawezi kurufaishwa. Maneno ya sahaba lau kama angelisema Abu Huraira tungekuwa tuna kauli hapa kama je ni marfu'un sarih, marfu'un hukma, au ni maukufu kwa kuwa yeye Mtume sallam hakujua. Umefahamu? Tuliyasoma hayo, Allah wahifadhi. Qalahu al-Bukhari, amesema hivyo Bukhari kwamba ni maneno ya Zuhri la marfu'a, wa Dhahabi wa Ibn Faris wa Abu Dauda wa Ibn Hibban wal Khattabi, na wengineo waliyasema hayo. Na kuthibitisha hilo kwamba ni maneno ya Az-Zuhri si maneno ya Abu Huraira. Huyu Abu Huraira mwenyewe radhiyallahu anhu kana ya'muru biqira'ati al-Fatihati khalfa al-imam li sahibi al-hadith, alikuwa anaamrisha watu waisome suratul Fatiha nyuma ya imamu. Qala al-Baihaqi fi al-Ma'rifa Kaifa yasihu dhalika an Abi Huraira, yatasihi vipi maneno haya kwa Abu Huraira? Wa Abu Huraira ya'muru bilqira'ati khalfa al-imami, na alikuwa yeye akiwaamrisha watu wasome nyuma ya imamu, fi ma jahara bihi, katika zile ambayo swala zinazodhihirishwa, wa fi ma khafata, na swala ambazo zinafichwa. Nafikiri hizo hoja zatosha. Kuna maneno mengi hapa juu ya hili, yatosha hayo kwa upande wa kauli zilizokuja juu ya hili. Al-Allamatu Al-Albani rahmatullahi alayhi pia na hoja nyingine anasema qira'atul imami qira'atul lah. Hadithi hii kisomo cha imam ndio kisomo cha maamum. Hadithi ni dhaifu, amedhoofisha wanawachuoni. Hadithi hiyo imedhoofisha wanawachuoni. Kwa hiyo nasema wanawachuoni kwamba dai la Sheikh Albani rahmatullahi alayhi juu ya kwamba kusoma ni mansukha ni dai ambalo halijasihi katika sheria, ni dai lisilokuwa la sawa na sawabu. Hii haijafutwa na nyuma ya imam panasomwa. Wanataja vile vile wanawachuoni kwamba Imam al-Bukhari ameandika yeye khairul kalami khalfa al-imam, ameandika maneno kama ni risala ameandika mustaqil khairul kalami khalfa al-imam, bora ya maneno nyuma ya imam. Akataja maneno hayo ni qira'atu surati al-Fatiha. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah akasema katika fatawa alipoulizwa kuhusiana na jambo hili akasema alwajibu qira'atu al-Fatiha mutlaqa, wajib kusoma suratul Fatiha moja kwa moja, sawaan ka sakata al-imam am lam yaskut al-imam, ikiwa imam baada ya Fatiha alinyamaza akawapa watu nafasi au hakunyamaza. Kisha akasema in sakata, ikiwa amenyamaza imam, shur'a lilma'mum, ni sheria kwa maamum an yaqra'aha fi saktati hatta yajma' baina alqiraa, ni wajibu wasome hapa Fatiha wasikusanye qiraa wa baina al-insat na kunyamaza. Walau qara'ata, na ikiwa unasoma thumma badaa yaqra, kisha imamu akaanza kusoma, wa anta lam tukmil, na wewe hujamaliza kusoma, kamilta, kamilisha. Fa in lam yaskut, hata kama hajanyamaza kamilisha kusoma. Taqra, soma Fatiha, wa in kana yaqra'u, hata kama imamu anafanya nini, anasoma, kisha nyamaza. Akatoa shahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la'allakum taqra'una khalfa imamikum, huenda kwa mnasoma nyinyi nyuma ya imamu wenu. Aliwasikia wanasoma kwa spidi, kama huenda kwa mnasoma nyuma ya imamu Qulna na'am, kasema ndiyo. Mtume akamwambia la taf'alu illa bi fatihati alkitab, msisome isipokuwa suratul Fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra biha, hakuna sala asiyesoma suratul Fatiha. Akasema falwajib ala alma'mum fi asahhi qawli alulama, wajib kwa maamuma kauli iliyosihi zaidi kwa wanawachuoni, fi asahhi aqwali ahli alilmi an yaqraa fi sirriya wal jahriya, asome qiraa kwenye sala za siri na sala za jahili. Na maelezo mengine imekuja juu ya hili. Tosha hayo, umeeleweka? Zaidi ya Fatiha tumeisha. Sasa wakaleta baadhi ya wanawachuoni uslubu wa kusoma. Wapoliosema panasomwa baada ya kumaliza wala dhalin amin, ndio nasoma. Wengine wakasema utasoma kila akimaliza aya, alhamdulillahi rabbil alamin, na waitikia alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. Baadhi wamesema utaratibu utakuwa huo, lakini lazima Fatiha isome, isipokuwa utakapokuwa umeingia katika sala na imamu anaelekea kwenye rukuu, atakubebea yeye. Lakini nafasi ya kusoma unayo, basi some. Hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na jambo hili.
Na kauli rajih ndio hiyo. Nimeeleweka? Jazakumullahu khairan.